Za jioni.
Nzuri.
Yesu anakupenda.
Amina.
Asante kwa kuja isuku wa leo. Welcome back to our New Beginnings Bible Prophecy Seminar.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya unabii.
I'm sure after the last night's sermon,
Nina uhakika baada ya somo la jana,
many of you have been asking a very good question.
wengi mmekuwa mkijiuliza swali zuri sana.
If Saturday is the Sabbath of the Bible,
Kama Sabato ndiyo kama Jumamosi ndiyo siku ya Sabato ya Biblia,
if Saturday is the Sabbath of the Lord,
kama Jumamosi ndiyo siku ya Sabato ya Biblia,
then why do the majority of people in Tanzania,
kwa nini mamilioni ya watu Tanzania huabudu Jumapili?
why do the majority of people in the world,
Kwa nini watu wengi duniani
they go to church on Sunday?
wanaenda kanisani Jumapili?
Now it's now time for God
Na sasa ni muda wa Mungu kujibu swali lako.
to answer your question. And tonight, that will be the night.
Na jioni ya leo
That's why our topic tonight is millions fooled by a myth.
mamilioni ya wengi duniani
Our topic tonight will focus on the change of the Sabbath from Saturday to Sunday.
yatakuwa somo letu litakuwa nasema badiliko kutoka Jumamosi na kuwa Jumapili kama siku ya ibada.
As we search for the answer,
Tunapotafuta jibu
let me remind you of the three promises
tutapaswa kukumbuka ahadi tatu
that we have made last week since the beginning of this prophecy.
ambazo tumezianza juma lililopita tangu tumeanza masomo haya.
Number one, the Bible will be our textbook tonight.
Ahadi ya kwanza, Biblia itakuwa kitabu cha kujifunzia.
We will learn about God's amazing love in telling you the truth.
Tutajifunza upendo wa Mungu kwa kujua ukweli ndani ya Biblia,
And the major prophecies of the Bible, the Word of God, will become clearer to you than ever before.
na unabii ndani ya Biblia utaletwa kwako kwa ukaribu kuliko hapo mwanzo.
So you must thank Jesus tonight,
Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Yesu jioni ya leo,
for He alone knows the truth.
kwa sababu yeye pekee ndiye anayejua ukweli,
Especially when we talk about the change of the Sabbath
na hasa tunapozungumzia mabadiliko ya Sabato kutoka Jumamosi na kuwa Jumapili.
from Saturday to Sunday. I want you to give God your ears this evening
Ninaomba umpe Mungu masikio yako jioni ya leo
as He speaks to you from the Word of God
anapozungumza na wewe kutoka katika neno la Mungu
through the leading of the Holy Spirit.
kwa uongozi wa Roho Mtakatifu,
And I want you to open your heart,
na napenda ufungue moyo wako, fungua akili yako kwa Mungu atakayezungumza na wewe jioni ya leo.
open your mind to God, who will speak to you this evening. Let's pray.
Tuombe.
Dear Lord, our Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni,
thank you for millions and millions of people all over the world.
asante kwa mamilioni ya watu duniani wanaouliza swali,
They are asking the question, why are we worshiping on Sunday
kwa nini tunaabudu Jumapili
when the Bible says that Saturday is the Bible Sabbath?
wakati Biblia inasema Jumamosi ndiyo siku ya Sabato?
Thank you for your presence this evening
Asante kwa uwepo wako pamoja nasi jioni ya leo.
in this community at Intel,
Bariki mkutano huu wa Intel,
where you will answer them through the leading of the Holy Spirit,
mahali ambapo utawajibu kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu,
through the pages of the Scriptures
kupitia maandiko ya Biblia na Biblia pekee.
and the Bible alone. We want you to come, Lord.
Tunaomba uje Bwana,
Baptize us with the Holy Spirit
tubatize kwa Roho wako Mtakatifu,
so that your Spirit may help us to understand your word clearer than before.
ili Roho wako atusaidie kujua neno lako vizuri kuliko hapo mwanzo.
Tell us the truth, Lord.
Tuambie ukweli Bwana,
We want nothing but the truth.
hatutaki lolote isipokuwa ukweli.
We pray that you will help us to open our hearts and minds to you.
Tunaomba kwamba tusaidie kufungua akili zetu na mioyo yetu,
Forgive us for our sins.
tusamehe dhambi zetu,
Cleanse us through your precious blood.
tutakase kwa damu yako ya thamani.
Thank you for listening and answering our prayer this evening.
Asante kwa kusikia na kujibu maombi yetu jioni ya leo.
In Jesus' wonderful name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. All right, my brothers and sisters,
Ndugu zangu, kaka na dada,
is it possible that today many people, especially Christians,
inawezekana kwamba Wakristo wengi leo
could be setting aside a commandment of God,
wanaweza wakaiacha amri ya Mungu,
a very important one,
amri muhimu kabisa,
to follow a tradition of men,
na kufuata kanuni na tamaduni za watu,
a tradition so old
tamaduni za kale,
that almost no one
hata imekuwa karibu
knows how it started.
Hakuna mtu anayejali.
A tradition that nearly all Christians,
Tamaduni ambayo inafanya Wakristo wengi
they accept thinking that they are following God's law.
wanaikubali wakidhani wanafuata sheria ya Mungu,
But in fact, they are following something that is unbiblical.
lakini ukweli ni kwamba wanafuata jambo ambalo si la Biblia,
Something that is not founded in God's word.
kitu ambacho hakipatikani katika neno la Mungu.
No wonder King Solomon
Haishangazi Mfalme Suleiman
wrote in his book in Proverbs,
aliandika katika kitabu chake cha Mithali
Proverbs chapter 14, verse 12.
14:12, Mithali,
There is a way that seems right to a man,
iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu,
but its end is the way of death.
lakini mwisho wake ni kifo.
You know, there are many teachings that we follow today
Kuna mafundisho mengi tunayofuata leo
that we think that is right to us,
na tunadhani ni yanafaa kwetu,
but the Bible says its ending is death,
lakini Biblia inasema mwisho wake ni mauti.
which means that God doesn't approve of it.
Kinachomaanisha ni kwamba Mungu hazikubali njia hizo.
Now, if something that we are following today is unbiblical,
Kama kuna kitu nakifuata ambacho si cha Biblia,
then we have been deceived.
basi tumedanganywa.
We have been lied to.
Tumedanganywa kwa hilo.
By who?
Na nani ametudanganya?
Revelation 12:9 says,
Ufunuo 12 mstari wa 9 inasema
so the great dragon was cast out,
huyo joka alitupwa, huyo joka wa zamani
that serpent of old, called the devil and Satan,
anaitwa Ibilisi na Shetani,
who deceives the whole world.
au danganyaye ulimwengu mzima.
The Bible clearly says that Satan, who is our great enemy,
Biblia inasema kwa uwazi kwamba Shetani ambaye ni adui yetu mkubwa
he is a master deceiver.
ni mdanganyaji maarufu,
He is a master liar.
ni muongo mashuhuri.
There is no truth that comes from him.
Hapana ukweli unaotoka kinywani mwake,
And his main goal and mission on this earth
na wengi wanaomfuata wanadanganywa,
is to spread his deceptions,
na wanaomfuata hueneza uongo.
his lies far and wide in Tanzania,
Uongo wake umeenezwa Tanzania,
so that it may cover the whole world.
ili uongo huo uende mpaka ufike ulimwengu mzima,
Anything that comes straight from the Bible,
na hiyo inatoka katika Biblia.
he will always try to twist it.
Kila mara atajaribu kupindisha Biblia,
He always try to change it
atajaribu kuibadilisha Biblia na maana yake,
so that the whole world may follow his lies,
ili ulimwengu mzima ufuate uongo wake,
so that the whole world may follow his deception.
ili dunia yote ifuate madanganyo yake.
And we think that we are following the truth.
Na tutafikiri tunafuata ukweli,
But little did we know that we are following his lies.
kwamba kwa kweli hatujui, tunafuata uongo wake.
But Jesus, who loves you,
Lakini Yesu anayekupenda
is the source of truth.
ndiye chanzo cha ukweli wote.
He has now come to tell you his truth,
Amekuja sasa nje kukuambia ukweli,
because he doesn't want you to be trapped in his lies.
maana hataki unaswe na mtego wa uongo wa Shetani.
So every truth by God,
Kwa hiyo kila ukweli wa Mungu,
every truth that you will find in the Bible,
kila ukweli utakaopata katika Biblia,
Satan will always make a counterfeit truth,
Shetani atafanya uongo unaofanana na ukweli, lakini daima ni uongo.
but it's all a lie. And that includes the true Sabbath of God.
Na hii hujumuisha ukweli kuhusu Sabato.
There are many honest Christians who read the Ten Commandments,
Kuna Wakristo waungwana wanaosoma amri 10 za Mungu
written with God's own finger,
zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu,
and they see the fourth commandment in Exodus chapter 20, verse 8 to 10.
na wanaiona amri ya 4 katika Kutoka 28 mpaka 10.
The Bible says, remember the Sabbath day
Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work,
siku 6 fanya kazi na utende mambo yako yote,
but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God.
lakini siku ya